Tengenezeni utaratibu wa kwenda kukutana na wananchi wa kawaida, hususan ni katika yale maeneo ambayo yana changamoto hizi ambazo tumezieleza. Waambieni utaratibu, waambieni aina ya maradhi mnayo yaangalia, wafundisheni jinsi ya kuishi vizuri kwenye maeneo yao. Na bahati nzuri serikali yetu ina taasisi nyingi. Kwenye jambo la usalama mahala pa kazi tunayo taasisi ya OSHA. Na kwa kuwa nyinyi ndio walipaji fidia baada ya kuwa mambo ya OSHA hajakaa vizuri, hebu shirikianeni na OSHA katika jambo hili ili tuweze kuweka mambo ya vizuri. Msikae baadaye mkaja kulalamika, maana najua mwisho wa siku tutakuja kuulizana siku moja hapa, tutakuja kuambia na bwana Mheshimiwa Waziri, utatulaumu tu, lakini anayetusababishia matatizo yote ni huyu. Lakini kiukweli kwa kuwa nyinyi ndio watu wa mwisho kwenye utaratibu wa mafao ya kazini mtu anapoumia, hebu shirikianeni na watu wote ambao wanahusika katika maeneo haya. Mimi ninaamini kabisa, ndugu mkurugenzi mkuu na wenzako, mkitengeneza formula nzuri, ukawa wewe na waajiri, ukawa wewe na OSHA, ukawa wewe na wafanyakazi kwa maana ya TUCTA na watu wengineo, mkikaa kwa pamoja mkazungumza, mkaenda mkafanya mikutano ya pamoja na wahusika, yako mambo mengi ambayo tumeyazungumza juu hapa tutakuwa tumeyapunguza sana. Watu watajua jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kutengeneza mazingira ya kazi, lakini pili, jinsi ya kuandaa mazingira mazuri yatakayotufanya tusije kupata tabu wakati wa malalamiko ya kulipana fidia. Hili litatusaidia sana mkurugenzi. Kweli mnafanya kazi hiyo, lakini nataka nikuhakikishieni mheshimiwa ndugu mkurugenzi, spidi ya kukutana na watu inatakiwa sana. Wakati mwingine msijione nyinyi kwamba kazi yetu sisi ni kulipa fidia tu, na wakati mwingine mnapona madeni makubwa mnayakataa. Hapana, nyinyi kazi yenu ni pamoja na kuandaa mazingira ya kupunguza ulipaji wa fidia pia. Lazima mshirikiane na mashirika haya ambayo yanatakiwa kufanya hivi. Shirikianeni kwa mfano na watu kama OSHA, watu kama NSSF, ili wawaambie mazuri ya kujitunza katika mazingira ya kazi, lakini pia wawaambie mabaya ya kutojitunza mazingira ya kazi. Lakini pia kupitia vikao hivyo pamoja na waajiri pia watawaeleza juu ya mambo gani mazuri yakifanyika, riski ya kulipana fidia, riski ya watu kuumia maeneo ya kazi nayo pia itapungua. Mimi nina hakika kabisa ndugu mkurugenzi, mkifanya hili jambo la kutoa elimu kwa umma, kushirikiana na wenzenu, tutafanikiwa sana juu ya mambo mazuri yanayotakiwa kutokea katika mfuko wetu huu. Niwaombeni sana tuendelee kufanya kazi.
Kwa sehemu kubwa ambayo umezungumza leo hii ni maelekezo, na ni kweli tuna wajibu wa msingi kabisa kwa maana ya kulipa fidia stahiki kwa wafanyakazi wote wa sekta ya umma na sekta binafsi ambao watakuwa wameumia kazini. Kwa yale ambayo umeelekeza tunachukua na kuahidi kwenda kuyafanyia kazi. Of course maelekezo mengine yamekwenda management, siwezi kuyasemea, lakini naamini viongozi wetu hawa ni wasikivu, naamini wameyapokea na ni kuahidi pia watafanyia kazi. Kwa maana nyingine, watumishi hawa nikiwatazama naona wana furaha kubwa sana, sababu Mheshimiwa Waziri leo umekuwa sauti ya watumishi. Kwa hiyo tunakushukuru.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.